Si unajua Jemo.
Jemo nini? Jemo nini?
Unajua Jemo anataka.
Si simu ni yako.
Si anataka- Si unajua na anataka sister.
Si simu ni yako. Anataka nani?
Dada
Dada yangu. Mnachati na sister yangu unanidanganya ni Jemo.
Jemo sasa.
Jemo mgani? Jemo mgani? Unachati na nani?
Kwani ni wangapi wanakujanga kwangu?
Wanakujaga kwako, wanakuja kutumia simu yako.
Si ndio?
Alafu unachati, yani unataka kuniambia, yani unataka kuniambia
Ah,
No! Unataka kuniambia una date na sister yangu.
Ah, wacha Mimi Nikwambia Jemo.
Sister yangu.
Ah, Jemo.
No. Jemo mgani?
Utapasua simu.
Hebu Hapana.
Leta nikushikie simu yako.
Kwenda huku. Una chat na nani huyu hapa? Eh? Huyu ni nani? Unamwambia nini? Ati uongezee nini? Dada yangu.
Si ndio?
So una date dada yangu.
Jemo ana date dada yako.
Hebu tuone.
Wewe, hebu tuone. Leta.
Mbona unalazimisha?
Acha tuone baba.
Hizi ni nini?
Brother, usifiche, usidelete.
No. Hizi ni nini?
Na hii nguruwe. Unataka kunicho. Si ni umecheat.
Sasa
Na sufu hata mali yako. Ah, wewe usitulete.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Guys, let's see if this is a couple. Hii jua ni kali, Mungu Baba. Let's do this, let's do this. God, I hope this is a real couple. Habari zenu? How are you? Naitwa Susan na nafanya na kazi na Eastern TV Extra na tuko live pale on camera na tunafanya tu ka interview tu kadogo tukireward tu watu hapa. Nauliza maswali kidogo, then I'll give you some money. I hope you'll spare like 5 minutes.
Twende tafadhali.
Hatukai sana, I promise. I promise.
Tunaenda interview.
I know, you just wait.
Tunachelewa mahali.
Tunaenda interview, tunachelewa mahali.
Imagine I'll take like 5 minutes.
Bado naenda kazi.
Ka interview tu kidogo, hata si maswali ngumu. I'll give you 5,000. Where did I keep the money? It's here. If you pass my interview, I will reward you this 5K. Kenyan money.
Is not enough for us.
Sasa ni maswali gani?
One,
Ni maswali gani?
5,000 is not enough for us.
Five. Ya nchi tu vile economy iko.
Yeah,
Alafu unatupa hizo pesa
Yes, hiyo tu.
zote?
Five ndio hii, utahesabu.
Si nimesha.
5000.
Sasa unatuuliza nini?
So niulize maswali tu kidogo. Vile nimesema naitwa Susan na nafanya na Eastern TV na mko live on camera pale kwa TV mnaonekana. Are you siblings ama?
Sasa hii watu wanatuona?
Watu wengi sana.
Hapana.
I will tell people to subscribe to our YouTube channel. Tell them. Mwambie wa subscribe.
Wewe ndio umesimama. Wewe ndio umesimama.
Tuwaambie.
Sasa wewe ndio unafaa kusema.
Umesema ni?
Eastern TV Extra. Mwambie wa subscribe.
Usiseme hii.
Subscribe to Eastern TV Life, whatever. Sorry.
Thank you. So tuko based YouTube, tunaenda tukitafuta watu tukiwa reward nini tukiwapea pesa. So
Sasa unaliwadi watu juu.
nikiuliza maswali kidogo tu, sita take time mob yenu.
Sasa mtu akijibu anapewa pesa.
Thank you hapo sasa. Eh. So umesema nini ni siblings ama ni couple?
Si ni couple.
Na si unaona hivi nyeusi tumeshika.
Si hata siblings wako hivyo.
Hapana, hapana. Si hivyo.
Okay. So, acha nikuweke hii mic. Where is the other mic? Where is the other mic? Okay, sawa, acha nikuweke hii mic.
Sasa ni ya nini ya?
Hii mic ndio sound iweze kufikia wa Kenya.
Nikiongea?
Yeah. So unasikika? Dunia nzima ndio.
Wansikia?
Unakuwa na sauti.
Acha nikuweke hii mic kidogo. Imagine
Alafu tena si atachelewa kazi.
hapana. 5 minutes 5000. Na hii economy itapata wapi?
Si hata 1 minute imeisha, tupe 1000.
Tupe 1000.
4 minutes remaining. So umesema nyinyi ni couples.
Tupe 1000 kwanza.
So mlikuwa mnatoka wapi na mnaenda wapi?
Inatoka kwa nyumba tu.
Kwa nyumba mkienda wapi?
Peleka interview alafu mimi niende nikiingianga kazi.
Oh wow. Okay. So you have been dating ama mshaoana already?
We are living together, which means is that marriage?
Yeah.
We are living together. That's not official like tumekuwa na wedding, yeah.
For But ruracio umefanya of course. So umekuwa married for how long?
Since we started dating, we moved in like after a month of dating.
And who spotted who first?
I think me, yeah, it was me.
Lil, not you. It's me.
Now. Si mimi ndio nilianza kukuambia tuende out nini. Ah, nani nani?
Ni sawa, ni wewe.
Ni hebu give me the story. How did it go? How did it start? Uliona nini?
Ah, vijana No, huwezi penda mtu mwenye hajipendi at first. Inabidi uone mtu amejitreat, anajipenda, put yourself first. That is what she did, and she was that humble person when you need her to help you, even as a friend, not as alikuwa na come through.
Okay.
Yeah.
So mlikuwa mnafanya kazi pamoja ukaspot. Ni kazi aina gani?
Si ni watu wa jikoni. We are culinary people, hotel industry.
Chef chef pale na pale.
So in fact she was my boss.
What?
Yeah.
Hey, kijana ashikilia jo. Kujituma nayo. Oh, unaitwa nani mama?
Mimi naitwa Jennifer.
And you? Mmebahatika kuwa na mtoto ama watoto?
4 years si rahisi bwana.
Tuko na mtoto.
Mko na mtoto anaitwa nani?
Shani.
Shani. So baba Shani na mama Shani. Niwaite hivyo?
Eh.
Kako how old?
1 year 6 months.
Wow. Eh. Hadi nakumbuka for the first time kusikia mwanaume anakumbuka nini ya mtoto.
Nakumbuka, lazima, si ni baba yake.
Eh, wanaume huku nje vile usahau vitu.
Ai, hapana.
Hey, congratulations. So ungependa kuambiaje watazamaji wetu about the marriage? Does marriage work ama what's the secret behind that?
Yeah, it really works.
4 years.
Ina work.
The secret is trusting in each other and putting God first. Yeah, me by the way sikuwa nimeokoka, she made me do that. Yeah. And here we are.
Wow, I'm happy to hear that. Na mshaikosana?
Of course, yeah, milima na mabonde lazima ipatikane.
Yes. Lazima.
In every successful story there's a hurdles and everything.
Gani hiyo mnaweza tuambia?
Yeah, tu anapenda kukasirikia vitu yenye hakuna.
Hapana, unajua mtu anajua mtu wake anasema huyu nikikanyanga hii line kinalipuka. Ni nini, ni jambo gani ashai kufanyia yenye hutawahi sahau?
Ilikuwanga moja. I think tumekosana ile serious ilikuwa tu moja.
Gani hiyo?
Susema.
Si ni wewe tu ndio ulikuwa unaanza ati oh, sikupea attention, oh, niko na watu huko nje, sijui nini.
Ni hivyo. Ni hivyo sasa. Hakuwa inipea attention. Akitoka asubuhi anaenda arudi mpaka jioni.
Attention.
Hataki kujua niko wapi, nimeshinda aje the whole day. So mimi akili zangu zikaniambia definitely ananicheat.
Oh, unajua hotel industry. Sasa niko na event. Niko na event kama okay, leo nimepeleka saa hii nikitoka naenda event. Event ni chape usiku overnight, asubuhi kidogo ni relax hapo. Juu huwezi pika alafu expect watu wengine wakuje kuserve ama wape nini. When you will be the first person to unaunda hiyo buffet everything everything. As a chef people wa jikoni wataelewa kitu nasema. Na by the time ye alikuwa ametoka tu maternity.
Oh, okay.
Yeah. So I need to add to do extra to get extra money.
True.
Yeah. So yeye kuona hivyo ku overthink wanawake, I think you hata wewe uko hivyo pia. Mliumbwa hivyo. But I think ameshajua. Yeah, ali apologize after that. We moved on. We are okay right now.
Okay.
That's why tunaenda kwa interview, hata amechelewa, wewe ndio umetusimamisha. Hope hiyo 5000 itakuwa worth it.
Very worthy. Na yeye kuna jambo ashai kufanyia yenye unasema sitawahi mama ashaifanya?
Ni hiyo tu ku overthink ndio nilimwambia, nilimwambia kupunguza hiyo.
Kwa overthink tu. Hiyo tu. Hey mama, sipunguze.
Apunguze tu kufikiria vitu mingi.
Ah, si niko sawa, nilipunguza. Sasa tuko sawa.
Ulipunguza. Mko sawa?
Hatuna shida.
Okay. Nice to hear that. Na ni jambo gani hujai mwambia ungetamani kumwambia? Utamwambia nikiwa hapa ama nitoke?
Because we are couples and you of course hata ukitoka bado tuko kwa kamera, so we just have to say.
Hapana, unajua mimi nataka kujiexpress. Eh? Ni jambo gani ungependa kumwambia hujai mwambia? Unatamaningi kusema hii Mama Shani bla bla bla.
Sijai kuambia, don't ever doubt my trust for you. That is it.
Okay. Mama Shani, nini hujai ambia Mama Shani? Hujai ambia Baba Shani, I mean.
Kenye sijai mwambia. Nimwambie saa hii.
Utamwambia nikiwa ama?
Ama utoke.
Jesus Christ. Hey. I need something like this, Mungu Baba.
Baba Shani, usiwahi nicheat.
Kama huyu exactly.
Okay.
Sijai kwambia hivyo. Ninakwambia leo. Usiwahi nicheat.
Okay, mapenzi tight kakifuniko ya
Sawa.
Ndio nakwambia, unaona hii kusema kucheat, kusema usiaifikirie kuhusu trust yangu kwako.
gas. Hey, finally we have found a couple who will work.
So if you trust me, Utajua
5,000.
Naweza okay, naweza
siwezi kucheat.
It's a real hustle.
nika trust but unicheat.
But how?
Genuine.
How?
Hivyo tu. Najua trust ni kitu ingine tofauti na kucheat.
Venye mi nakutrust.
Huwezi?
Venye mi nakutrust, mi najua huwezi cheat.
Place is cool, man.
Okay. So hutanicheat.
See, that's the point. 4 years of marriage, baby girl.
Yeah.
Hizo ni gani tena umeanza?
Sawa. Tuko sawa, madam.
Mko sawa?
Eh.
Okay. Nimeona mapenzi imekuwa tight ka kifuniko ya gas. Okay, the last last question. Ningependa kuuliza, what's the secret ya marriage? Ku maintain love, juu naona mnakaa ni kama ushaona new couple the first one year vile wanakuanga na mapenzi. Yenyu iko hivyo. What's the secret of spicing it?
Yeah, it's just keeping it the way venye mlipatana.
Mnaweza tupea tips?
Sasa venye nilimkatia hivyo, venye tulikuwa tunaenda out, we just keep the spirit. Usiaisema ati ah, huyu amechapa, acha sasa to reduce that. No, just keep it the way it started. Bila that, I think that's the secret of having that happy and successful relationship.
True. Mama Shani, the secret?
The secret ni just kutrustiana tu.
Trust.
Ukitrust bwana yako na yeye akutrust na ujue mipaka, eh? Pale kwenye anataka na pale kwenye hataki. Ai, mko sawa.
You are sorted. Okay. Viewers wetu mmesikia, marriage is all about trusting each other.
Yeah.
The last question ndo niwape 5000. Umeshika simu yake?
Of course.
Ulikuwa unaangalia nini?
Nashika.
That's
Tuseme kufanya transactions, kupigia mtu, ikuwe ako na credit na mimi sina, nachukua napigia mwenye nilikuwa nataka kuongea na yeye, ama kitu kama kulipa bills, nalipa vizuri juu naelewa simu yake vizuri.
Hiyo tu, hujai kuwa na ile hamu ya kuangalia text?
Sasa ni text gani ziko hapo ni naangalia na ni za M-Pesa?
za M-Pesa.
Hapana.
Za
Ah, unajua unaweza pata mtu anachekacheka tu kwa simu unajiambia, nataka kuangalia ni nini hiyo.
Anaweza kuwa anacheka kwa kitu ingine lakini si messages. Sasa message anaandikiwa na nani za kucheka? Mama yake hajui kuandika, baba yake hajui. Pengine mimi mwenyewe nimwandikie.
Hey. Na ushaangalia simu yake?
Hata in fact mi sishikangi simu yake because I know that hakuna hata kitu anatumia kama credit, akikuja anatumia yangu, which means hata hana ya kupigia, atapigia nani? So unless saa zile ameniambia nimpelekee simu jikoni ama aitishe anataka kufanya kitu, nitaweza shika hapo juu hata najua everything pattern M-Pesa and everything. So
Unajua hadi pass nini ya pin ya M-Pesa?
kila kitu hadi ya email najua.
Eh.
Kai mapenzi iko hivyo. Hey, Mungu Baba. So the last challenge yenye ningetaka ni tuangalie message.
Message
Si tu, we go through ndio niweze kuwapea hiyo 5K.
za simu yangu.
Simu yako na simu yake.
This is too much sasa.
Tena.
5K, the last one, imagine.
Hapana.
It will take less than 2 minutes.
Ni nini unaangalia?
Mama Shani, tunaangalia tu text, hakuna kitu ingine na tuko na wewe, siendi mahali na simu zenu.
Text gani sasa? Text gani?
Yeah.
Sikuona tu.
Tushakwambia kama zake hata ana text mimi ni za M-Pesa.
Eh. Hakuna kitu iko hapo ingine tena.
Sasa ni nini tunataka kuona tena?
Eh.
Kama hakuna kitu naficha, so tunaangalia tu.
Hakuna kitu iko hapo imefichwa kwa hiyo simu, iko sawa.
Hapana, msikuwe wangumu vile.
Iko si ati ni kuwa wagumu.
Tunachelewa.
Hamtaki 5K.
Hizo vitu 5K ndio tulikuwa tunataka. Na sasa hutaki kutupea.
This is the last question.
Wewe hutaki kutupea.
Imagine, unaona tungekuwa tushamaliza yako, tushamaliza yako niwape 5K. Na tuwaite kwa studio zetu, mu encourage couples.
Sasa tupe. Utupe sasa.
Na wapea mkishamaliza hii the last nini challenge. Kusoma tu message pekee.
Twende.
Tumpe.
5K. Imagine miaka hizo dakika kidogo, hii ya mwisho tu.
Unajua lazima bado ni travel. Unajua hivyo.
Eh, lakini si tumpe tu dakika kidogo angalie. Kuna kitu ngumu hapo.
Sikuwa nadhani itafika hapa.
Lakini sasa juu imefika na hakuna kitu tunaficha, si tupeane tu.
Imagine tungekuwa tushamaliza na niwapee 5K mwende
Tupeane. Si tumpe.
Aya, sasa tunampea na atupe 5K kwanza.
Si hata akiangalia message anatupea.
Hii ndio challenge ya mwisho. Nikiangalia message then I'll give you 5K a reward. Nipe hata simu yako.
Hata yangu si hiyo tu iko sawa, ni simu moja.
Hapana, si kila mtu ako na simu yake. Ingekuwa ni moja, ungekuwa na simu
Si hiyo ni si huyu ni mimi na mimi ni yeye.
Mama, sikuwe mgumu. Na vile nilikuwa nafikiria ni wewe tu utakuwa nini?
Acha.
Kuna kitu ya kuficha kweli?
Hakuna. Si ni vitu zote ziko hapo, ziko kwa simu yangu. Hakuna tofauti.
Ni Sijakataa. Lakini for you to win this money, lazima tusome message, tuangalie.
Message tu.
Hakuna kitu ingine.
Message tu.
Imagine. Hiyo tu, alafu nawapea 5K. Imagine na hii swala yote mtu anakupea 5K. Hivyo tu, bure tu.
Sawa.
Harakisha basi, tunachelewa.
Tunachelewa.
Sawa. Naweza ni unlock ya. Imekuwa mgumu jamii. Tuanza na yako, wewe ndio unakaa ni kama uko na nini.
Si ati hivyo.
Kuna vile. Okay. Umemsave aje?
My one.
Hey. Okay. Nani ananipigia? Kidogo tu. Niko na WhatsApp hii simu?
Asi umesema messages. WhatsApp tena.
Sini kwani si bado WhatsApp tunaangalia message.
Ni message tu.
Na si sawa, WhatsApp tena.
Hakuna kitu ingine.
Sio umesha
Hamtaki 5K yangu?
Haya,
Ah, ulikuwa umesema messages tena umeanza kupandisha. Si next utasema uone storage ya simu.
Imefungua. Imekuwa ni ngumu.
Na niyo tu, hakuna kitu ingine. Unatupea hiyo pesa.
Alafu nakupea Si ndio?
Sawa, ndio hiyo WhatsApp.
Hiyo tu.
Sio pesa iko sawa.
Hai.
Babe, siko sawa.
Lakini imekuwa too much.
Wacha amalize tuende. Si ndio?
Kila mtu anajua shika siri zako zote.
Hakuna secret. Sasa ni nini unaficha?
Ah, sawa, kwenye mkutano zako kila kitu.
Huyu John umesave na love emoji ni nani?
Ni
Na huyo anajua.
Ah, nikuuliza huyu John umeseviwa na love emoji.
Ah, huyo tunamuelewa. Ni family member.
Okay, hi bro. Oh, ni bro. Okay. Let's try and search jina gani?
You know, angalia mvua tena.
Tupatane wapi?
Acha tukaona.
Unajua mtoto tena.
Message mingi hapa ni za groups za church.
Eh, mimi ni wa church.
Okay. Kuna text mingi naona tu ni za group za church. Hata bwana sioni mkichat.
Ai. Si ati chatting.
Hamchat WhatsApp?
Achati nini? Si ni kupiga tu kuongea story inaisha.
Wewe, okay, sawa.
Na tunaishi pamoja.
Angalie message, hata una message. Naona tu ya M-Pesa pekee. Na try
Nilikwambia ni hivyo tu.
5K yangu inaenda hivyo tu.
Acha iende. Eh?
Okay.
Okay.
Ya baba Shani.
Hata hii sasa lazima uangalie.
Unlock.
Hata acha
Kenye iko hapa.
Ndio.
Asha change password.
Bado.
Unajua.
Unajua hadi password?
Eh.
Eish, kama huyu. Exactly.
Exactly. Nikwambia sisi hatuna maneno ya kuficha.
Okay. Ndo naona umemsave aje? My person. Hey. We, viewers, mnasikia vile watu huku nje wanaseviwa? My person, my one. Okay. Na kwani text naona tu ni za credit.
Si nimekwambia hakuna kitu
M-Pesa, Equity Bank. Acha tuangalie WhatsApp. Mnaweka WhatsApp hadi pattern nini? Unajua password ya WhatsApp?
Najua.
Ndio, anajua.
Niweke. Hey, okay. Wewe huku naona hakuna kitu. 5K yangu leo ishapata wenyewe. Kuzo ding ding.
Hakuna vitu mingi, si utuachilie.
Acha
Hii ndio kitu ya mwisho ndo niwape 5K.
Hapo sijaona kitu mingi.
Imetosha.
Imetosha. Nikwambia hiyo haina nini.
Okay. Ah. Kweli nyinyi ndio brand ambassador wa nini?
Imetosha hii.
Wa YouTube yetu Eastern TV Extra. For the first time tutawaita hadi studio zetu mu encourage watu about marriage and marriage does work.
Hatuna story mingi.
Sioni text ingine.
Ndio nimekwambia.
But hebu niunlockie hii, kuna nini imeunlockiwa hapo juu? Kuna text.
Hata Instagram bado una hey.
Tunaangalia tu yote.
Ni Jemo hata ana text ingi hapo.
Kidogo mama, kuja.
Umeenda wapi tena?
Wacha tuone.
Kidogo tu, hatuendi mahali. Kuna mtu naona amesema in love. Hi beautiful. Akajibu hi, uko aje? Niko poa sana.
Niko poa sana.
I miss you love. I miss you too. Yesterday was fun. I really loved it. Aka text, I enjoyed too mama. I wish I had more time with you. Na akalike your comment. Akasema don't worry, I'm just here for you. Akamtumia nini nyash. Unaona? Ndio hiyo amenini nyash yake.
Nani?
Wish you could just be here right now. Next week I'll be free on Friday, nitakuja niongezee masikio ya mtoto.
Hi.
Ni wali text masikio ya mtoto.
Babe, ni nani huyo?
Na gani?
Hizi message ni za nani? In law nani?
Hebu gani leta nione kwanza.
In law nani? Umesave in law.
Wacha nione kwanza.
Ati unataka kuongezea masikio. In law ni nani? Hii simu ni ya nani?
Utulie.
Hii simu ni ya nani?
Ngoja tumalize hii text.
Tulia. Si utulie. Nini?
Mbona isikuwe next week my love? I can't wait to fuck you. You know, na yeye akasema
Guy, babe, ni nani huyu mnachati na yeye?
Tulia. Uone hii
you know we have
Eh?
message.
to play a low key ndo
Mnachati na nani?
Ni message gani hiyo?
sister yako asinote. Ni
Ah ah, mnachati
Ngoja nini?
sister ya nani?
na nani?
Si utulie nione hiyo message kwanza ni nini?
Sikiza, ebu hai.
Si text. Si simu ni yako.
Ah, si unajua Jemo.
Jemo nini? Jemo nini?
Unajua Jemo anataka.
Si simu ni yako. Si simu ni yako.
Si anataka. Si unajua anataka sister.
Anataka nani?
Dada.
Dada yangu, mnachati na sister yangu unanidanganya ni Jemo.
Jemo sasa.
Jemo mgani? Jemo mgani? Unachati na nani?
Kwani ni wangapi wanakujanga kwangu?
Eh? Wanakuja kwako, wanakuja kutumia simu yako.
Ni wangapi? Si ndio?
Alafu unachati, yani unataka kuniambia,
Ah, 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 ah.
ah ah. No! Unataka kuniambia una date na sister yangu.
Ah, wacha kunishika.
Sister yangu.
Mimi na date nimekwambia Jemo.
Sister.
Ah, Jemo.
No. Jemo mgani?
Utapasua simu.
Hebu tu hapana, kwenda huku.
Leta nikushikie simu yako.
Unachat na nani huyu hapa? Eh?
Huyu ni dada yako.
Huyu ni nani? Unamwambia nini? Ati uongezee nini?
Ni dada yako.
Dada yangu. Eh?
Si ndio?
So una date dada yangu.
Jemo ana date dada yako.
Hebu tuone hii text.
Wewe, hebu tu leta.
Mbona unalazimisha ni
Acha
Ah, ah,
date?
tuone baba brother, usifiche, usidelete.
hizi ni nini? No, hizi ni nini? Eh? Unataka kuniambia nini?
Sasa unataka nimekwambia sasa tu trust, ni trust usikii.
My dear, my dear.
Wacha ni nikaombe
Nimekwambia tu trust.
Of all this, unaweza nifanyia hivi?
off man. Anaendanga kazi Monday, juu anasema anataka kuomba off.
Na si ulikuwa umeniambia Monday uendi kazi?
Si nikwambia naenda.
Ni hizi ndizo ulikuwa unaomba off juu, si ndio? Eh?
Wewe usikii.
Unaweza nifanyia hivyo? Unaweza nifanyia hivyo na kuuliza, unaweza?
Nimekwambia ni Jemo, si kwani ni mgani anakuja kwa nyumba?
Jemo mgani? Jemo mgani? Kwa simu yako.
Si ndio?
Ina happen aje? Eh? Ina happen aje?
Anakosa kutumia simu yangu.
Na yani nikuulize, miaka 4 unanicheza, then unalala na dada yangu mpaka unasema unaenda kuongezea.
Unajua venye tumetoka na Jemo kweli. Ah, si usikie, kuja tuende.
Si umemwambia utaongezea masikio?
Kuja tuende kwa nyumba.
Eh? Si umemwambia utaongezea masikio?
Tuende.
No. Si umemwambia utaongezea masikio?
Kuja tuende.
Hey, Mungu
Ah.
Eh?
sitaki huyu kama ni huyu. Mama kuja.
Sasa mbona nini sasa unaanza kuniambia?
Kuja tuone hii namba. Ni nini wewe brother? Kwani mimi nimetext?
Si ndio ni wewe ndio unakuja
Ai wewe usiniletee.
No.
Hebu deal na mtu wako,
kuniharibia familia.
No.
wewe usiniletee.
No, hebu tuone.
Tuende kwa nyumba, tuende kwa nyumba, tuende.
No.
Ni mimi nimetext hii text.
Leta tuone huyo wanaongea na yeye ni nani.
Tuende kwa nyumba, tuende. Tuende kwa nyumba.
Wewe usiniletee.
Leta simu yangu. Si wewe ndio unakuja kuniharibia, unataka nitoe.
Ni mimi nimechat. Ni mimi nimechat.
No, no.
Wewe.
Relax. Ngoja. Chukua namba.
Nikanyange. Ndio hii mama andika. Unaenda kucheat huko alafu unakuja kuniekelea.
Sasa si ulete simu yangu.
Na siuchukue, kwani iko nini?
Lete. We. Ni unanifanyia?
Nipe simu babe, nipe simu babe.
Hata
Si huyu ni sister yangu.
Nipe simu.
Si huyo ni sister yangu.
ndio hii namba.
Si ndio?
Si ni sister yangu.
Nimekuambia wako na Jemo.
Yani nikuulize Brayo, unalala na dada yangu.
Simekuambia mara ngapi wako na Jemo? Nimekuambia wako na Jemo.
Unalala na dada yangu.
Nimekwambia kuna Jemo.
Eh? Jemo mgani nikwambie?
Twende kwa nyumba.
No. Leave me alone.
Twende. Nipe simu. Acha kuacha unaniharibia familia hapa, unaniharibia familia hapa hivi.
Shika, ni nini wewe? Una familia gani na wewe una cheat? E, Marcus kuja, hebu achana na hii nguruwe.
Wewe kila
Unataka kunicheat? Si ni wewe umecheat?
sasa unaniharibia familia.
Na sufu hata mali yako.
Wewe hata wewe brother ni nini?
Ah, wewe usitulete.
Eh?
Hey.
5,000 na
Fuata kitu yako.
Si nyinyi mlikuwa mnataka do, ndio ile enda ukichukuanga namba yake tumfollow. Kwenda wewe fuata mtu wako, hata sisi tunaweza kupiga, iko nini? Mtu anachita alafu ananifuata. Tulikuwa na wewe, hauna adabu.
Saidia namba yako tu tafadhali.
Love that you show me. I cannot take it for granted. Love